Aliwasili nyumbani kwao kwenye gari hili la kifahari japo la kukodi, na ungedhani ni mwanasiasa fulani mashuhuri amefika kuhudhuria hafla muhimu. Nyumbani makaribisho yalikuwa yamekamilika, huku kila mmoja akizidiwa na hamu ya kumwona tena Simon Kosgei Kokei. Nyimbo za kitamaduni ndizo zilihanikiza hewani kuashiria furaha ya ndugu, jamaa na marafikize kwenye kijiji kizima kumwona mpendwa wao waliyempeza kwa muda wa miaka 40. Alipotoweka kwenye kijiji hiki baada ya kupishana kimawazo na wazaziwe, alikuwa na umri wa miaka 27 pekee na amerejea akiwa na umri wa miaka 67, uzee ukiwa umemwandama kweli kweli kama kawaida ya maisha. Yote yalianza mwaka 1973 alipohitimu kidato cha 4 na kuondoka kutafuta kazi mijini kama wafanyavyo vijana wengi wanapohitimu masomo yao. Aliishia eneo la Timboroa na kuanza biashara.
Nikaenda saiti kufanya biashara. Nilikuwa naenda Timboroa hiyo nasema. Ndio nilizoea Timboroa, nikanunua na kupeleka viazi Malaba. Nilikuwa napeleka na gari ya moshi wakati hiyo.
Tulikuwa tukimuomba Mungu sana ya kwamba atusaidie tumpate ndugu wetu ambaye ni rafiki wangu.
Teknolojia ikiwawezesha baadhi ya wanakijiji kunasa tukio hili lisilo la kawaida liwe kumbukumbu siku za usoni.
Tumetafuta yeye, tumeenda mahali mingi.
Mimi naona furaha kwa sababu naona ndugu yangu.
Biashara yake iliandamana na masaibu na hata wakati mmoja alifungiwa rumande kwa siku 45 kesi yake ikiendelea kwa kukosana na mteja wake.
Basi wakagombana, akaita watoto yake. Wakanipiga wote pamoja. Wote. Sasa kapiga moja. Ilikuwa hatari sana.
Kando na biashara, Kosgei anasema alianza kazi ya kuchimba visima ili mradi apate cha kutia mdomoni.
Nilichimbia mtu mmoja shimo ya maji. Ikiwa nikachimba mpaka futi 100 na kitu na 15 hivi. Sasa watu wa huko wakasema wewe ni bingwa ya kuchimba mashimo. Wakanipea hiyo kazi.
Kila wakati alipoulizwa na wenzake mbona harudi nyumbani kwao, alikuwa akiwapa jibu hili.
Hata nilikuwa naambia watu tuko na wao mtaenda kila sikukuu. Lakini kufika sikukuu sikuji. Sijui kitu gani nazuia.
Cha kuhuzunisha hata hivyo, amewapata wazazi wake wote wakiwa wameaga dunia na hivyo hakupata fursa ya kuwapa mkono wa buriani.
Mama aliaga dunia miaka 98. Tulisaile tulipotangaza mazishi yake tuliweka redio.
Watu wengi wanakuwa wananiambia kama uliwacha wazazi yako na bana tupia wewe mate, hiyo ni bure tu. Hata ukifanya kazi huwezi ona hiyo pesa.
Hadi alipofanya uamuzi siku moja alipoponea kifo ajalini.
Nikakata miti imelala namna hii na inakaa namna hii. Mimi nakuja kata pande ya matao ya panyu. Miti yote ikakuja ikanipepa na kunivinyilia miti ingine. Kusema nimekufa.
Ni taarifa inayokaribiana kimuundo na ile ya mwana mpotevu kwenye Biblia, watu wa familia ya Simon wakiwa na nia ya kumshindikiza angalau aanzishe familia yake hata kama ni uzeeni. Patrick Injendi, Citizen Nipashe.